Mwinjilisti anaona nini? Angetamani watu wengi wanafunguliwa. Kama uko na mimi nateseka wakati huu, na ndio nauona upinzani, lazima nikabiliane nao kwa jina la Yesu ya hai. Maana ningetamani kuona nawafikia watu wengi, ningeona naifikia miji na vijiji, lakini anaona nini? Angetamani watu wengi wanafunguliwa. Kama uko na mimi nateseka wakati huu, na ndio nauona upinzani, lazima nikabiliane nao kwa jina la Yesu ya hai. Maana ningetamani kuona nawafikia watu wengi, ningeona naifikia miji na vijiji, lakini huu upinzani ulio katikati ndio unaamsha hasira kuhakikisha tunakabiliana. Sema amina, kwamba ni upinzani kiuchumi, kwa sababu Biblia inasema kwamba jawabu la mambo yote ni nini? Ni fedha. Kwa hiyo upinzani unaweza ukawa katika hali ya kiuchumi. Shetani anapigana usiku na mchana kuhakikisha kwamba anaweka breki, anajua kabisa huwezi ukafanya hiki, huwezi ukafanya hiki na kile pasipo fedha, pasipo kitu fulani. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Ndio. Unaona nini mbele yako? Sasa tuangalie mambo kadhaa ili kukabiliana huo upinzani. Nimesema jambo la kwanza, lazima ujue unachokiona, ukifahamu, yaani uwe na maono unayoyaona. Sema amen. Kama huoni chochote, hutaona umuhimu wa kufanya vita kukabili upinzani, wala hutajua unapingwa, wala hutajua unazuiliwa, kama hakuna unachokiona, kama hauna ndoto. Asiye na ndoto hata ajui. Sasa utajua unapingwa na nini wakati ukioni? Hakuna wazo ulio nalo. Lakini kwa kwanza lazima uwe na maono, ujue una maono gani, yaani una ndoto gani, unataka kitu gani kifanyike ili uwe na amani juu ya Mungu wako, ili furaha yako iwe timilifu ndani ya moyo wako. Unatamani kitu gani kifanyike? Sema amen. Jamani mwenzio, nina maono, natamani hii madhabahu iwe miongoni mwa madhabahu yenye mfano duniani kote. Natamani, lakini sikiliza, sema amen. Lazima nikabiliane na upinzani, maana shetani hataki. Angetamani hata hii ministry tulionayo humu anapambana nayo, angetamani na Yesu wepo, anapigana. Angetamani hata kuambia tumefika hapa, angetamani tukae hapa hapa, tusitoke hapa, tusivuke hapa. Lakini nasema katika jina la Yesu aliye hai, maana tunaishi na Mungu ametupa ufahamu na akili, lazima mahali hapo patakuwa miongoni mwa mfano. Waulize hii ni madhabahu gani? Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Watambue watu hao wameamua kumtumikia Mungu wao, wameamua kumtumikia, wanamuelewa, wanamfahamu na wanaijua faida yake. Sasa ona watu wanavyoboresha vyumba vyao vya maduka, vyumba vyao vya biashara, nyumba zao huku na kule, na wanafanya kwa bidii. Kwa nini? Kwa sababu wanajua pale pana faida. Sikiliza, ukijua madhabahuni kuna faida, utapambana usiku na mchana. Sema amen. Ndio, ukijua uzima wangu umeketi kwenye madhabahu, afya yangu na ulinzi wangu umeketi kwenye madhabahu, heshima yangu ni kwa sababu na mwabudu Mungu aliyeko kwenye madhabahu, ndipo maadui wangu hawanipati, hawaniwezi. Lazima kwa utathamini hiyo madhabahu. Sema amina kwa jina la Yesu. Utamtumikia Mungu kwa bidii, kwa kuwa unajua thamani ya Mungu aliyeketi kwenye madhabahu, na ungeona ni heshima kubwa kumtaja Mungu ambaye unafahamu ameketi kwenye madhabahu. Usione aibu wala haya kumweleza mtu ya kwamba yuko Mungu anayemtumikia ameketi katika madhabahu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo lazima ujue una maono gani. Wewe ni mwimbaji, wewe ni mtoaji, ni mwinjilisti, ni mhubiri, ni mwenye kufadhili. Una maono gani? Kuona natamani, yaani kitu gani kinatokea ndani yako? Unaona kuona watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, miujiza inatendeka. Unaona utukufu wa Mungu, unaona nini? Kwa sababu miujiza haitatokea tu mpaka hapa katikati ukabiliane na upinzani na ushinde ule upinzani uliosimama kama kizuizi, kama kiambaza, kama kikwazo. Ndani yako unaona miujiza, lakini haitatokea bila kukabiliana na upinzani uliopo. Kwa hatua ya kwanza ni uwe na maono.
Pasipo maono hushindwa kujizuia. Wewe una maono gani? Maono binafsi, maono juu ya Mungu, maono kwa ajili ya utukufu wa Mungu katika kila eneo la maisha yako, maono ya kifamilia. Una maono gani? Kuna wakati mwingine hata nyumbani kwako kuna wazo, kuna picha ulionayo, unasema nyumbani kwangu kungekaa hivi, kungekaa hivi, kungekaa hivi, kungekaa hivi, lakini bila kupambana hapatatokea. Unaona maono gani? Ningefuga, ningekuwa nafuga napata fedha, nikisikia kuna mkutano naenda bila shida, nikitokea kuna injili, kuna hivi, kuna utumishi wa namna, yaani una uhuru wa kutumika. Ni maono ulionayo, lakini ujue kuna upinzani. Bila kukabiliana na huo upinzani hauwezi ukatoboa. Na kwa bahati mbaya wengi tunapigana mbio, tunapigana mbio asubuhi mpaka jioni hoi. Nashukuru Mungu aliyefunga mauti wakati wangu wa ujana. Sasa ndani ya siku zangu za ujana ningali na nguvu, yale yote ninayoyaona lazima yatokee kwa jina la Yesu. Yote ninayoyaona ndani ya moyo wangu lazima yafuke kwa jina la Yesu aliye hai. Yawe yanataka hayataki, yatatokea hata pasipotaki kutokea. Sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu aliye hai. Maana lazima yatokee. Sitaki kwenda na deni mbinguni. Sema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Sitaki kwenda kudaiwa mbinguni. Nilikupangia ufanye hiki, ufanye hiki, uhubiri hivi mpaka wape watu kadhaa namna hii. Isipotokea sitaki deni na Mungu. Naomba Mungu anisaidie kwanza nione natakiwa kufanya nini, alafu anitie nguvu ya kukabiliana na upinzani, kuhakikisha kile ninachopaswa kukifanya na kinafanyika kwa jina la Yesu aliye hai. Asante kwa kuwa akaye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye katika nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uyajue maono ulionayo, alafu uchukue hatua ya kupambana kuhakikisha kwamba yanatokea. Ziko hatua kadha wa kadha. Jambo la pili, ujue utendaji kazi wa shetani katika kupinga, katika kuzuia, katika kuwa kikwazo juu ya hayo unayoyaona. Ndiyo anazuia, anatumia njia zipi? Sema amina kwa jina la Yesu. Ndiyo nauona kuna upinzani, kuna mambo hayatokei, lakini anatumia njia gani kupinga? Huyu shetani adui yangu, huyu mpingamizi anatumia njia zipi kuhakikisha hayatokei? Anatumia silaha gani? Anatumia mikakati gani na mbinu gani kuhakikisha hayatokei? Ukigundua mbinu anayoitumia, Biblia inasema kwamba hatukosi kuzijua hila zake na mbinu zake, mipango yake. Ikiisha kuwa dhahiri ukaijua, itakuwa rahisi kuipiga. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Itakuwa rahisi kukabiliana na huo upinzani, hivyo vipingamizi, hivyo vikwazo.
Amina.
Anapinga, unajua anapinga, anatumia njia gani kupinga? Wengine wamewazuia kwa kutumia afya ya mwili, magonjwa. Wengine wamewazuia kwa kutumia uchumi. Wengine wamewazuia kwa maneno tu. Wengine wamewazuia kwa mauti. Wengine wamewazuia. Ziko njia mbalimbali, ziko mbinu mbalimbali anazozitumia kuhakikisha kwamba hiki unachokiona hakitokei. Jua utendaji kazi wake. Sema amen. Jamani, sema amina kwa jina la Yesu hai. Unaelewa shetani anachokupinga, anatumia njia gani kukupinga? Anatumia mikakati gani? Anatumia silaha gani? Maana ukizijua itakuwa ni rahisi kukabiliana na kuzipinga hizo silaha na kuziharibu hizo silaha. Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Unazijua hizo silaha? Yeremia walimpinga kwa maneno ili asiaminiwe. Kila siku anarusha mishale ya kumkwaza, mishale ya kumuumiza. Anajikuta kila siku ana hasira, kila siku anachoka, kila siku anawaza, kila siku yani.
Kufanya yale anayotakiwa kuyafanya. Kwa kila siku akiamka anakuta anakabiliana na maneno yanamsonga songa, anaanza kuyawaza haya, anayofikiri hayo, anayofikiri hayo, ni yamekuwa kizuizi chake. Ijue mbinu na utendaji kazi wa shetani kuzuia maono yako. Mimi nimegundua hivi karibuni, alishajua kila kitu kimeshapakiwa humu ndani, na alishajua hakika hakiwezi kikatokea bila kutegemezwa na Mungu kiuchumi. Sema amen. Kiuchumi. Ila majira ya Bwana ni ya Bwana. Tusema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu ya hai. Haleluya, kwa jina la Yesu ya hai. Kwa hiyo vita yangu mpaka dakika hii ni kuhakikisha napangua ngome zote zilizosimama kusonga-songa uchumi, kusonga-songa viambato vya kila aina hapa katikati, kuhakikisha kwamba kila fedha ninayoikamata naiombea ifanye cha Mungu kikamilifu kionekane. Sio tu kinapotea tu, unakuta nilikuwa na fedha laki kadhaa, milioni kadhaa, alafu hujui zimefanya kazi gani. Nihakikishe kweli kuna mkutano umefanyika. Nihakikishe kweli kuna mahali nimeenda kihuduma. Nihakikishe kweli kuna kitu kimefanyika kinaonekana. Lakini sio hivi hivi tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Jua utendaji kazi wa adui kupinga. Ni kitu gani kipingamizi chako? Wengine ni afya, kila siku ni mgonjwa. Utaenda kuhubiri ukiwa mgonjwa, utaimba ukiwa mgonjwa, utashuhudia ukiwa mgonjwa. Kuondoke, ndio kuna kitu ndani. Nakumbuka siku za nyuma, shetani anasema hivi, tunatumia magonjwa madhaifu kuhakikisha kile ambacho huyu mtu anatakiwa kukifanya kisitimie. Hata enzi za utoto wangu, ndio maana nawatiaga watu moyo, walio wagonjwa wajipe moyo, sema amen. Yaani kati ya watu waliokuwa wagonjwa, basi na mimi nilikuwa miongoni mwa wagonjwa. Nilijikinai mpaka nilikuwa naogopa kwenda kupima. Yaani kwenda kupima naogopa, yaani nikipima majibu nitakayopewa ni ya kunikatisha tamaa, afadhali niendelee kukaa na ugonjwa huu. Na nahisi kama nimeoza. Unajua hakuna kitu kibaya kama kukuvunja moyo usijue hatima yako. Yaani kukufanya uishi kwa matumaini. Muda wote unajua naondoka. Ni afadhali mtu atakayekufa kwa dharura ya ajali kuliko mtu ambaye anajijua atakufa lini. Anajijua anatembea na mauti. Anatembea na kifo. Muda wote hana amani kwa sababu anajua muda wote mimi ni marehemu. Akisikia mahali msiba wameitisha msiba, anajiona ni kama yeye pia anafuata. Ni mbaya sana. Ni afadhali usijue kilichoko kinachokukabili na mauti iko lini. Kwa hiyo mimi sikutamani niende nikapime hata hospitalini, nisije nikajua tatizo linalonikabili kwa kuwa nilifahamu inawezekana halina solution, inawezekana halina tiba. Kwa nini najihisi kama nimeoza? Ukuwahi kusikia watu wanasema alioza mapafu, alioza ini, sijui kalikwenda karudi. Majibu hayo ni hatari, yanavunja moyo sana. Na mimi sikutaka, ila niliweka imani kwa Bwana, na hakuna siku niliwahi kwenda kuombewa mimi. Mimi nilikuwa sipendi kuombewa ombewa. Sikwambii kwamba usiombewe, nategemea na imani ulionayo. Mungu alikuwa ananiandaa kuwa mtumishi. Sasa mtumishi kuwa kunaombewa ombewa, kunaombewa ombewa. Mtumishi ukijengewa imani ya kuombewa si vizuri, sema amen. Yaani kuwekewa mikono, ndio nitahitaji company ya kuniombea, lakini sio mara kwa mara. Hivi unaonaje wewe uniwekee mikono mimi? Ni mpaka mimi nikuruhusu nikwambie na kwa sababu maalum niwekee, alafu Mungu ahusike ili usione shida. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alikuwa ananiandaa namna ile ili niwe faraja kwa wengi. Sikupenda kuombewa kwenye mikutano, nilikuwa nikihudhuria sana, lakini hutaniona napita mbele kwamba niombee. Ila nilikuwa na imani. Nilipoamua kwamba kumbe Mimi ni mtumishi wa Mungu, kumbe mimi ni mhubiri, kumbe mimi niko hivi. Haiwezekani nikafa nikiwa bado na kitu hiki ndani. Kwa hiyo magonjwa ya shauri yake yayeyuke yenyewe. Mimi natazama kuhubiri, natazama kusimama na kazi ya Mungu. Haya magonjwa sikujua yamepotelea wapi, kwa sababu nilikuwa natazama kile ambacho sasa nimegundua mimi niko hivi. Mke wangu ni shahidi hapa. Kuna kipindi namwambia zamani sana, namwambia unajua unaolewa na mtumishi wa Mungu, hata ajui, yani ajui, sasa sijui nitakuwa mtu. Unajua kuna vitu vikiwa ndani vinatoka tu, vitatokea popote pale. Sema amina kwa jina la Yesu hai. Biblia inasema kwamba kiujazacho moyo ndicho kimtokacho nani? Mtu. Kuna vitu tunajikuta tunalopoka tu, tunaongea tu, kumbe ndivyo vilivyoko ndani. Jua mbinu shetani anaitumia kupigana na wewe. Wengine kila kiamka tu anakutana na vipingamizi vya makwazo. Hana amani, hawezi kaomba, hawezi akafikiri juu ya Mungu, anawaza tu wanadamu, sauti za wanadamu, maneno ya wanadamu, vitendo vya wanadamu. Jua huo ndio upinzani wako ili ujue namna ya kukabiliana nao. Useme shetani, sikiliza, unanijia kwa namna hii, unajia kwa hii, alafu uamue kutenda kinyume chake. Jambo lolote unaloona linakuja linakufadhaisha, sema amen. Dawa yake ni kutenda kinyume cha fadhaa. Yaani amua kufurahi wakati itakiwa uchukie ulie. Hivyo ndio unamkomesha shetani. Kama kuna mipango ilikuwa imesukwa juu yako ya kukuumiza, ya kukufanya unajuta, sikiliza nikwambie, huo ndio wakati wa kutoka ukaonyesha uso wa kwamba sijajali maneno yako, sijayajali vitendo vyako, sijavijali. Nataka nikwambie, shetani atashangaa. Utaona shetani anayeyuka, nguvu zinamwishia, lakini akituma mshale wa kuhuzunika akakuta umehuzunika, yaani anafurahi, ananenepa, ananenepa shetani kama ulikuwa hujui. Ndio maana kuna mambo yanaweza kuzuka, shetani angetamani sikia unasemaje. Sema kinyume cha alivyopanga, alivyokusudia, akuti unaongea tofauti. Sema amen. Kama alikuwa amepanga ushindwe, asikie ndani yako aseme mimi nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, sitashindwa katika jambo hili, nitafanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena kwa jina la Yesu aliye hai, amen. Lakini akiwa unasema kwa kweli, unajua sijui kama wote mnajikosoaga kama mimi najikosoaga kila siku. Kuna wakati nasema yaani hapa nimefeli kabisa. Hichi nilichokisema nimefeli. Alafu naanza kupambana namna ya kurejesha. Yaani lazima nimwambie shetani, sikiliza, najijua nimekosea hapa, lakini nataka niko hivi. Kama wewe ujisahihishaji, shauri yako. Ukifikiri kila mawazo uliyoyawaza ni mazuri, kila maneno uliyoyanena ni mazuri, kila matendo uliyoyatenda ni mazuri, shauri yako. Lazima ufike mahali useme hivi, hapa nimeongea kitoto, nimewaza vibaya, nimetenda vibaya, ilipaswa niseme hivi kama mwanaume, ilitakiwa niseme hivi kama mtu mwenye imani, ilitakiwa niseme hivi kama mtumishi wa Mungu. Hapa nimesema kitoto, nimesema kiutumwa utumwa, na kataa utumwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ubatilishe. Hujawahi kusikia watu wanasema futa kauli, futa huo usemo uliosema. Lazima ufike mahali pa kuwa na ufahamu wa kujijua kwamba hapa nimesema vibaya, hapa nimenena vibaya. Lazima ufute kauli yako. Usipofuta, ndio shetani anasimama nayo. Hicho ndio shetani anakishika, ndio shetani akikamata, ndio linakuwa shtaka lako. Sema amina. Ndio maana mimi sitaacha kusema sifi, kwa sababu ndivyo ninavyoishi, kwa maneno hayo ndio naishi. Na hata sasa nasimama, sitakuwa maskini. Sema amen. Kwa sababu hayo ndio maneno nitakayoyaishi. Sema amina. Shetani asinitazame kama maskini, anitazame kama aliyebarikiwa. Usiku na mchana na anione kama mtu aliyebarikiwa, na ndivyo mawazo yangu yatathibitika mbele za Mungu aliye hai. Shetani anione kama nayafikia mataifa kwa Injili. Anione hivyo anapojaribu kuweka vipingamizi hapa katikati, kufikiri kwamba nitakata tamaa, nivunjike moyo. Aone anajiona navuka ng'ambo ya pili ya mto na hubiri habari njema za ufalme wa Mungu aliye hai. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Alafu nimegundua nyuma yangu kuna kundi kubwa la watu. Sema amina.
Yaani kuna umati wa watu. Jana nilikuwa nawasikiliza watumishi fulani wa Mungu huko Dar es Salaam, ambako watu wanasema unajua huko mjini, unajua walevi wa dunia hii ambao dunia imewalewesha, wametiwa upofu, wanafikiri mambo. Kanisa liko uniform duniani kote, yaani kanisa la Marekani na kanisa la Nemba liko sawa mbele za Mungu aliye hai. Muonekano wake, mawazo yake, utendaji wake, kuishi kwake liko sawa. Hakuna kanisa la Marekani na kanisa la Tanzania, kanisa la Nemba na kanisa la Dar es Salaam, kanisa la wapi na wapi. Kanisa la Kristo liko uniform. Kwa watazame kanisa la Mungu liko Dar es Salaam, wako purity, wako uniform. Ukiangalia huko Ulaya, mataifa yaliyoendelea, watu wanaomjua Mungu wako vile vile, hawajageuzwa na chochote, hawajazuiliwa na kitu chochote, wako vile vile. Ni utovu na upumbavu wa mtu kufikiri unajua niko Dar es Salaam, unajua, ni mateka ya shetani aliyekamata fikra na fahamu za wanadamu.
Amen. Amina.
Nikawa nawasikia watu wamekusanyana, wachungaji na maaskofu pale Dar es Salaam, wanajadili kwa habari ya kuihubiri injili ya kweli. Na nikitoka kwenye ibada hii lazima niwatafute nijiunge na hilo kundi. Linasema kundi, yani kikundi cha watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuihubiri injili ya kweli kuyafikia mataifa yote duniani. Sema amina. Nikazisikiliza hoja zao na nikajua hawa ni hawa wanajenga pamoja na sisi. Siku moja watatokea Nemba kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu sema tena amen. Wamekusanyika wanamsikiliza mtumishi mmoja Dorini, ambaye Bwana alimpa neema ya kufunuliwa kwa habari ya hukumu za watumishi wa Mungu wakiwamo wachungaji na maaskofu, kwamba zitakuwaje hizo hukumu. Wamekusanyana wakamsikiliza, akaongea mbele yao, alafu wakapokea lile neno kwa moyo kwa unyenyekevu. Wanasema wachungaji, jamani, tukubali tulikosea na tulitoka nje ya mapenzi ya Mungu, na huu ndio wakati ambao tunahitaji kurudisha injili ya Kristo kwenye mahali pake. Wanachambua, amewaeleza vitu vinavyowafanya wachungaji wengi wahukumiwe siku ya mwisho, ameviweka bayana mbele yao, akawaambia kwa habari ya fedha, akasema wachungaji wengi yani jamani, Yesu yule mzuri, Yesu ni mzuri jamani, sema amina kwa jina la Yesu. Jinsi alivyotufundisha mahali hapo kwa habari ya sadaka ya hiari ya moyo wa kupenda isiyo na kulazimisha lazimisha. Ndivyo naona Yesu anaambia yule mama, anaambia kwamba aliambiwa na Bwana Yesu, moja ya vitu vimepeleka watumishi wengi kuzimu na vitakavyoendelea kuwapeleka ni kwa habari ya sadaka. Sadaka watu wametumia kama lazima, mtu analazimika kutafuta, ana uhitaji. Kwa mfano mimi mchungaji na uhitaji wa fedha, kwa hiyo ninaamua kulazimisha siku ya ibada kama ya leo nitafute vifungu vinavyohusiana na utoaji wa sadaka, alafu navisoma na alafu nawatisha watu, alafu nawahamasisha kwamba watoe kwa vile nimesoma andiko ili nikidhi mahitaji yangu, matakwa yangu. Akasema namna hiyo wengi wanakwenda kuzimu, wengi wanaenda jehanamu. Sadaka ni hiari, na kama kuna jambo unatakiwa kuwashirikisha watumishi wa Mungu, watoe kwa hiari. Sema amina kwa jina la Yesu. Kila mmoja kwa kadiri alivyosikia na kwa kadiri anavyomjua Mungu wake na kwa kadiri ya kiwango alichofanikiwa. Sio unatumia masaa mengi, unajua, na vitisho juu.